Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja
One day, one minister of God,
aliona kanisa lake kwanza halikui, alafu watu hata watoi sadaka, watu hata watumikii Mungu vizuri, yani watu wapo wapo tu.
he saw his church not growing. People don't give the offerings. People are not serving God better. They were just there.
Kama ungeweza kutafsiri, ungesema mioyo yao ina kutu, mioyo yao ni ya korosho, wana roho ya kwa nini.
You could translate to say their hearts had rust. Their heart had rust. They have this kind of heart.
Ndivyo ungewatafsiri wale watu.
You could translate those people like that.
Sasa akaona mchungaji mwenzake ndani ya mji anakimbiza, mambo yake yanaenda, vitu ni vizuri, yani mambo moto.
He saw his fellow pastor in the city. He was just his things are moving well. Things were very good. Things were fire.
Akaona da, ngoja nimwalike aje anisaidie.
He said, let me invite him to come and help me.
Akaenda akamwita.
Yes, he went and called him.
Unajua aliyeitwa ni nani?
You know who they called?
Mchungaji Paul Yonggi Cho.
They called Pastor Paul Yonggi Cho.
Akaja kwenye hilo kanisa.
Yes, he came to the church.
Alivyoanza kuhubiri, akasema ninyi ni watu wazuri sana, Mungu anawapenda.
When he began preaching, he said, you are very good people. And God loves you.
Akaendelea akaendelea.
He spoke and spoke.
Yule mchungaji anamwangalia, anamwambia hivi, unawaelewa hawa watu unaowaambia watu wazuri na Mungu anawapenda atawafanyia mema, unawajua?
He was just looking at him. Do you know these people I'm telling you? They said the good people. And God loves them. He's going to do them good. Do you know them?
Baadaye akamwambia you have disappointed me.
Later he told him, kwa kweli umeniangusha jamani.
Yaani umewasifu wale watu, nilidhani utakuja na ujumbe wa moto, uambie wote mnakwenda jehanamu, hamumjali mchungaji, mna mambo ya ajabu ajabu.
You are praising those people. You come with a very hot message. You're all going to hell. You don't care for your pastor. You're doing bad, bad things.
Akamwambia hivi, unapoendelea kuambia hivyo ndivyo wanavyozidi kuwa hivyo.
And he told him, when you keep telling them like that, that's how they become your words.
Lakini mimi hivi ndivyo ninavyoongea kila siku kanisani.
It's how I speak to my church.
Kama unaona kitu chochote chema kanisani kwangu ni kwa sababu nawaambia mazuri kila siku.
See anything good in my church, because I tell them good things always.
Sasa baba, nyumbani kwako zungumza mazuri.
Now, Father, in your house, speak positive.
Mke, nyumbani kwako zungumza mazuri kwa mmeo na kwa watoto.
Wife, in your house, speak positive to your hubby and children.
Zungumza mazuri, halafu utaona mazuri yatatamalaki.
Just speak positive things. And you see, good when things just be there.
Punga mkono,
Okay, now wave your hand.
punga mkono wako.
Wave your hand.
Na huwezi ukawa hivyo kama huna moyo wa shukurani.
You can't be that way if you don't have a grateful heart.